Na kwa namna nyingine katika kuyaenzi maisha ya Edward Ngoyai Lowassa, kinachoonekana hapa ni namna ambavyo wanajamii wanapata nyama ambayo imeandaliwa wakati wa msiba huu. Na taarifa ambayo nimeipata hapa ni kwamba ukija hapa katika kijiji hiki cha Sinoni Ngarash kwa Edward Ngoyai Lowassa, enzi za uhai wake, ulikuwa huondoki hapa pasipo kupata chochote kitu.
Kwa sasa tumeandaa ng'ombe 100 kwa ajili ya kuwachinjia watu waliofika kwenye hii boma letu la Mheshimiwa Ngoyai.
Ng'ombe 100.
Ndio.
Huu ni utamaduni wetu. Mara nyingi sisi wafugaji, matukio haya makubwa ya watu ambao tunawaheshimu sana, ng'ombe lazima wateketee. Na kiukweli mpaka sasa hivi karibu ng'ombe 60 70 tumeshawaangusha. Watu wameshakula hii batch, tunaleta ng'ombe wengine 10 kuwachinja sasa hivi. Lakini pale pia kuna sehemu ya kuchomea nyama. Viongozi wakubwa wa serikali, watu wa kawaida wameondoka asubuhi hii na mchana wamekula, usiku watakula, kesho watakula. Na sisi tunawaambia wenzetu ambao ni Watanzania wa makabila yote, madini mbalimbali, kutoka pembe zote za nchi, karibuni tuishi pamoja maisha ya Kimasai na maisha ya Mzee Lowassa.
Kwenye jamii yetu ya Kimasai, akifariki mtu maarufu au kiongozi mkubwa kama Mheshimiwa Lowassa, jamii kwanza siku hiyo tunashangaa, jana mvua imenyesha, siku hiyo lazima mvua inyeshe, na tunaamini bado mvua itanyesha. Akifariki mfalme au akifariki kiongozi wa mila, mtu maarufu ndani ya jamii yetu, mvua inanyesha na watu wengi wanajitokeza sana. Sasa inaonyesha tunataka kupeleka message duniani, dunia nzima kwamba hapa ndio nyumbani kwa Lowassa, hapa ndio sehemu anapodekea. Tumeondokewa na kiongozi mkubwa wa jamii yetu ambaye alikuwa kioo cha jamii.
Ni wakati wa maombolezo, lakini hapa watu wanaendelea kuyaenzi maisha ya Edward Ngoyai Lowassa ambaye wanamtaja kwamba miongoni mwa sehemu za kuyaenzi yale aliyokuwa anayafanya ni kutoa chakula kwa watu wote wahitaji, na hili ndilo linalofanyika hapa, na viongozi wanasema ukija hapa kuomboleza, wewe njoo na meno yako tu, nyama utazikuta hapa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Sinoni Ngarash, Monduli, Arusha.